Bwana DVOICE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza hapa kumposti Zuchu. Hii ni picha akiwa DVOICE na Zuchu. Tunafahamu DVOICE alivyopiganiwa na Zuchu mpaka akaingia pale WCB Record Label. Kwa hivyo DVOICE Zuchu anamuona kama dada yake, lakini pia anamuona kama ni daraja katika mafanikio yake. Sasa tunafahamu Zuchu leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambako DVOICE amempost na kusema happy birthday dadangu. Mungu akuweke sana, ukawe na moyo safi siku zote. Na Zuchu akamwambia amin ya Rabbi. Hiyo ilikuwa ni comment by the way ya DVOICE kwenye page ya Zuchu. DVOICE hakukomea hapo, akaja akamposti Zuchu kwenye page yake na kusema upendo wako ni wa kweli, support yako ni ya kweli, hujawahi acha nipambania kwenye hali yoyote, umekuwa mstari wa mbele kwenye jambo langu lolote. Pazuri hujaacha nisifia, pabaya hujaacha kunikanya. Hakika wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Mungu akupe umri mrefu zaidi dadangu, uendelee kusapoti vijana wengi zaidi. Kukosa Mungu na wewe WCB isingenijua hata. Kukosa Mungu na wewe WCB isingenijua hata. Happy birthday my boss. So hiyo ni shukrani ya DVOICE kwa Zuchu. Anasema bila Mungu na Zuchu hata WCB isingemjua. Zuchu akasema kwamba thank you Jini superstar. DVOICE akasema ishi sana jembe langu. Huyu anasema happy birthday Zura, ishi sana mama. Huyu anasema happy birthday superstar, please bless me. Huyu DJ Kopa akaja akacomment hapa kwa DVOICE kwa kuweka emoji ya moto. Huyu anasema nilikuwa nafanya kazi hoteli moja, chakula cha mchana mtu ulikuwa unajipakulia mwenyewe. Wafanyakazi wenzangu walikuwa wanajipakulia ugali, dagaa na mboga za majani. Mimi nikawa nakula njegere, nyama na chapati, wakati mwingine wali nyama. Wakawa wananiambia wewe unajua kula bwana. Kumbe mwisho wa mwezi walikuwa wanakata pesa yao kwenye mshahara wangu. Ndio nikaja nikagundua kumbe ugali dagaa peke yake ndo kilikuwa chakula cha bure. Sasa nadaiwa kodi mkononi nina mshahara wa 5,000. Mwenye nyumba haelewi. Huyu anasema nimeingia kwenye akaunti yako nimegundua kuwa wewe unatangaza biashara, nilitaka nikutumie kijisenti. Huyu anasema nitumie bwana, acha. Anasema mbwembwe za kwenye mitandao zisikutishe. Haya bwana. Huyu akaja akasema hakika Mungu amjalie bosi. Huyu anasema happy birthday Queen. I love the bondi, DVOICE na Zuchu.